WanawakeLive imedhaminiwa na Omo.
Omo, nguvu mara 10 zaidi ya sabuni za kawaida. Thamani ya pesa yako.
Kupitia WanawakeLive tuna programu ya Wadada kusaidia wasichana ambao wanahitaji sasa kupanga maisha yao, malengo yao na kuweza kusonga mbele. Katika programu hii ya Wadada Center ina makundi mbalimbali. Kuna wale ambao wanaenda kufanya kazi za nyumbani kwa sababu hao hawana hata mtaji, hawana kama ni hela ya kuanzisha biashara, hawana chochote. Kwa hiyo wana nguvu zao, wana afya njema na wana uwezo wa kwenda kufanya kazi za ndani wapate mtaji. Hivi karibuni tumekutana na wasichana ambao wana vipaji mbalimbali na wanadhani kwamba hawana mtu wa kuwashika mkono ili vipaji vyao viweze kuonekana. Kwa hiyo tulionana na wasanii hao tofauti tofauti wa muziki, wa kuigiza, ma designer, mamodo, wote hao. Kwa hivyo karibu nikukaribishe kwa ufupi kabisa, lakini pia Omo alikuwa pamoja nasi katika kutuelekeza namna sahihi ya kutumia Omo sabuni ya unga yenye nguvu mara 10 zaidi ya sabuni nyingine za kawaida. Karibu.
Kitu cha kwanza niweze kukupongeza Dada Joyce, umekuwa ni mwanamke ambaye kwanza umeniinspire sana katika maisha yangu. Yaani mimi naweza nikasema nimekuwa ni mhangwa mkubwa sana katika maisha yangu ambayo nimeishi ya ndoa.
Nikiwa na mimi ni mmojawapo, nimeanza kukufahamu tangia ninafanya kazi za ndani, kwa sababu ni mimi mwenyewe nimetoka kwenye kazi za ndani na yajua sijawahi kubahatika kupata bosi ambaye ni mpole, bosi ambaye anaweza kunithamini mimi kama house girl.
Baada ya kuzungumza na wadogo zangu wasichana hawa ambao wana ndoto kubwa na wana vipaji vyao lakini bado hawajapata nafasi, hatimaye Omo nao waliweza kutupa elimu ya matumizi sahihi ya sabuni ya unga ya Omo.
Hapa utaona ni jinsi gani ama ni taratibu zipi inabidi ufuate kwenye kufua na sabuni ya unga ya Omo. Kwa kuanza kabisa, wataanza kwa kuwaonyesha mabeseni ambayo ni yako tupu hapo. Baada ya hapo watawaonyesha vitambaa. Umeviona vitambaa hivyo vyote ni vyeupe. Baada ya hapo mmoja atafua na sabuni ya unga ya Omo ambaye ni dada hapa. Faidha pale atafua na sabuni ya unga ya kawaida. Hii ni jinsi gani tuwaonyeshe Omo ina nguvu mara 10 zaidi ya sabuni nyingine za kawaida. Hilo ndo lengo letu. Kwa hiyo dada atafua na Omo, dada pale atafua na sabuni ya unga ya kawaida. Kwa kwanza wataweka maji. Baada ya hapo wataweka sabuni. Sabuni zao ni hizo hapo. Wa kwanza ana sabuni ya unga ya Omo na wa pili ana sabuni ya unga ya kawaida. Watakwenda kuchanganya sabuni na maji mpaka chembe chembe zote zipotelee ndani ya maji. Hili ni povu la sabuni ya unga ya Omo na hili ni povu la sabuni ya unga ya kawaida. Baada ya hapo wataviweka vitambaa ndani ya maji yaliyochanganywa na sabuni, wengi tunayaitaga mapovu, kwa muda wa sekunde 30 tu. Kitambaa kilicholowekwa na sabuni ya unga ya Omo na kitambaa kilicholowekwa na sabuni ya unga ya kawaida. Huo ndio utofauti wake. Hapo ni tumeloweka tu, bado hatujafua. Baada ya kukamua, wataonyesha vitambaa vinavyoonekana. Hiki ni kitambaa ambacho kimefuliwa na sabuni ya unga ya Omo na huu ndio muonekano wake. Dada pale yeye amefua na sabuni ya unga ya kawaida. Nadhani utakuwa unaona utofauti kwenye mng'ao kati ya kitambaa ambacho kimefuliwa na sabuni ya unga ya Omo na kitambaa ambacho kimefuliwa na sabuni ya unga ya kawaida. Mng'ao wake ni tofauti. Baada ya kufua sasa watakwenda kusuuza ili tuone zaidi nguo ikisuuzwa ikiwa imefuliwa na sabuni ya unga ya Omo inakuwaje na ikiwa imefuliwa na sabuni ya unga ya kawaida inakuwaje. Na hiki ndo kitambaa chetu na huo ndo muonekano wake. Na dada pale ana kitambaa chake alichofulia na sabuni ya unga ya kawaida. Nadhani unaona muonekano wa kitambaa kilichofuliwa na sabuni ya unga ya Omo na kitambaa kilichofuliwa na sabuni ya unga ya kawaida. Huo ndo uzuri wa Omo na hiyo ndiyo tofauti yake, na ndio maana tunakwambia Omo ina nguvu mara 10 zaidi ya sabuni nyingine za kawaida. Siku zote Omo huwa haikosei. Faida namba 1 kabisa ya Omo ni kwamba utakapofulia Omo kwa mara ya kwanza utaona utofauti kwenye nguo yako, lakini kadri unavyozidi kufulia Omo ndivyo ambavyo inazidi kuweka ulinzi kwenye nguo yako wa kutokupata madoa sugu. Nguo yoyote ambayo inafuliwa na Omo huwezi kuikuta ina doa sugu hata siku moja, na nguo inabaki kwenye mng'ao wake ule ule, rangi inazidi kuiva kama ni nguo ya rangi, na kama ni nguo nyeupe basi inazidi kung'aa zaidi na kumeremeta. Omo ni sabuni ya unga ambayo Ukifulia unajisikia raha kufulia kwa sababu haikupi ile adha ya kusugua nguo mara nyingi nyingi, kwa sababu utakavyoweka nguo yako kwa muda wa sekunde 30 kwenye maji na ikawa ina uchafu ule mwepesi, nikiwa namaanisha nguo ambayo tayari imeshazoea kufuliwa na sabuni ya unga ya Omo. Kwa sababu ukifua na sabuni ya unga ya Omo unajenga ama unaweka ulinzi kwenye nguo yako. Uchafu sugu hauwezi kukaa kwenye nguo ambayo inafuliwa na sabuni ya unga ya Omo hata siku moja. Kwa hiyo kadri unavyozidi kufulia na sabuni ya unga ya Omo ndivyo ambavyo unazidi kuweka ulinzi kwenye nguo yako. Nikushauri tu, kama wewe ni bidada ama ni mama ama ni kaka, tumia sabuni ya unga ya Omo. Mpaka hapa nadhani wote tutakuwa tumeelewa ama kujua umuhimu wa Omo na ni jinsi gani Omo inafanya kazi kwenye nguo yako. Omo ina nguvu mara 10 zaidi ya sabuni nyingine za kawaida.
Hiyo ndio Wanawake Live, kipindi bora cha wanawake Tanzania ambacho kinazungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia pamoja na maendeleo ya wanawake. Tunashukuru sana Omo kwa kuwa pamoja nasi, na wanatuambia Omo ndio sabuni ya unga pekee yenye nguvu mara 10 zaidi ya sabuni nyingine za kawaida. Mimi nishukuru sana Lizzy Collection kwa kunivalisha, kunipa muonekano wa mavazi. Asante sana kwa saluni ya Lydia Saleko ambao wako Mbezi Beach kwa upande wa nywele. Lakini vile vile nikwambie tu kama una lolote ambalo ungependa au kushiriki katika Wanawake Live kwenye makongamano, kwenye Wadada Center, au una tatizo la ukatili wa kijinsia, unyanyasaji, haki zako zimedhulumiwa, wasiliana nasi, tutakupa mwongozo. Namba zetu za simu zimekuwa zikionekana hapa toka tulivyoanza kipindi mpaka hivi sasa. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Usikose Wanawake Live.
Wanawake Live imedhaminiwa na Omo.
Omo, nguvu mara 10 zaidi ya sabuni za kawaida. Thamani ya pesa yako.